Happy Women's Day, Happy Women's Day. Leo naadhimisha siku ya wanawake duniani ukiwa wapi? Umeadhimishaje? Au siku hii ya leo ina maana gani kwako kama mwanamke? Unaadhimisha kwa kufurahia hatua za mafanikio ulizonazo, au siku hii imekukutia ukiwa uko kwenye stress, unawaza namna ya kutoka hapo ulipo, labda kuna mahali kama unajiona umekwama, yani uko njia panda, hujui cha kufanya, au unajua cha kufanya lakini unaogopa kuchukua hatua. Siku hii ya wanawake duniani imekukuta katika mazingira gani? Nitafurahi kusoma comment yako, labda naweza nikakuempower, you know. Mimi kwa muda mrefu najua changamoto za wanawake ambazo wanazipitia na nyingi ni za ukandamizaji, na nimekuwa nikihamasisha njia sahihi za wanawake kutoka kwenye ukandamizaji, right? Mimi kwangu mimi binafsi kwa kweli nafurahi kwamba siku hii ya wanawake duniani kwa mwaka huu kwangu ni kuiadhimisha zaidi, nikifurahia, nikiangalia nilikotoka, nimetoka kwenye kazi za ndani, nimefika nilipo leo, ni mkurugenzi wa taasisi au shirika la haki za wanawake, nafanya projekti za kusaidia wanawake. Ni mafanikio makubwa sana, ni hatua kubwa sana. Kwa hiyo mimi kikubwa zaidi ni kumshukuru Mungu na kumwomba Mungu aendelee kunipa maarifa sahihi ya namna ya kuendelea kuwaongoza wanawake katika njia sahihi, ili waweze kujikwamua kiuchumi, waweze kuwa na uhuru wa kweli, waweze kufurahia maisha ya hapa duniani. Dunia hii Mungu ametupa ya kwetu wote, wanawake kwa wanaume, lakini baadhi ya mila na tamaduni zetu zimetufanya wanawake kama wasindikizaji, imetupangia baadhi ya majukumu kama ndio majukumu yetu ambayo yaliyo mengi hayana tija, naweza kusema hayana kipato. Kwa hiyo wanawake wengi kwa idadi kulingana na sensa ambayo ilifanyika ni wale ambao wako kwenye lindi la umaskini. Kwa hiyo sasa kazi yangu mimi ni kuwaempower wanawake waweze kutoka kwenye lindi la umaskini. Ndio maana na mradi kama Wadada Center ambao unawasaidia wanawake kwenda kufanya kazi za nyumbani kama sehemu ya kuanzia, tofauti na mila zetu na tamaduni zetu ambazo zimetuaminisha kwamba kazi za nyumbani ni kazi za wanawake. Hapana, kazi za nyumbani ni kazi za kwetu wote, ni za wanawake, ni za wanaume. Haya ni majukumu ambayo tunapaswa kuyafanya sisi wote kwa kushirikiana. Lakini kwa wanawake mimi ninaiangalia kama fursa, kwa sababu mimi nilianzia maisha kwenye kazi za nyumbani. Nimefanya, nimepata mtaji, sasa hivi naishi maisha yangu ambayo ninayataka mimi, sio ambayo jamii inataka au watu wengine wanataka. Hapana, kila binadamu amepewa maisha haya aishi vile anavyotaka. Lakini ili wanawake wengi wameshindwa kuishi maisha yao wanayotaka kwa sababu za utegemezi, kwa sababu ndio wameplesiwa kwenye kazi ambazo hazina tija wanazozifanya maisha yao yote. Mwanamke anapoolewa moja kwa moja kichwani kwake, yani automatic system yake, operation system yake ambayo iko katika ubongo wake inamwambia yeye ni wa jikoni, ni kuhakikisha watu wamekula, kuhakikisha mume kafuliwa na shughuli zote za nyumbani ambazo kwa wengine zinachukua muda mwingi sana, muda wa kujiendeleza kibinafsi katika shughuli za uzalishaji mali kwake unakuwa haupatikani na inaonekana kwamba sio muhimu sana. Ndio maana mwanamke anaweza akaambiwa acha kazi, acha biashara, wewe kaa nyumbani, kuwa mama wa nyumbani. Na kwa sababu wameshaaminishwa hivyo, operation system zao, yani kifikra ndivyo inavyo operate, yeye haoni shida, anarudi nyumbani, anakuwa mama nyumbani, anaendelea hivyo, anazidi kubaki kwenye umaskini. Kivipi? Ukiangalia mwanamke anapotelekezwa na mwanaume au anapofiwa, wanaanguka vibaya sana, yani wanarudi zero, square zero, wanarudi zero wanawake wengi. So moja kati ya kazi ambayo mimi naifanya ni kuwaempower wanawake wasiendelee na hiyo operation system ya kizamani. Hiyo ni system ambayo imepitwa na wakati. Kama kompyuta zetu, simu zetu kila siku zinaweka operation system mpya, zina update software, basi hata sisi wanawake tunapaswa kuupdate software zetu kichwani. Yale mambo ya mila na tamaduni kwamba wewe mwanamke ni wa kufanya tu kazi za nyumbani bila tija, bila malengo. Kazi za nyumbani fanya kwa malengo. Mimi nimefanya kazi ya nyumbani kama sehemu, kama biashara, kama ujasiriamali. Nimeanzia pale, nimepata mtaji, sasa hivi nafanya biashara zangu. So hivyo sio mbaya, anzia pale upate pa kuanzia, lakini ile kwenye kichwa chako unaamini kwamba mimi kazi za nyumbani ndio kwangu. Hiyo ndio imechangia sana wanawake wengi wako kwenye lindi la umasikini. Ile kasumba kwamba mafanikio yako kwa wanaume, mimi nitaolewa na mwanaume mwenye hela, atanipa maisha.
Hayo maisha yanakuwaga ni, yani hiyo ni feki, sijui niiteje, ya ni imani fulani ambayo iko kama, yani ni kama nisemeje, jamani, tafutieni neno, yani hayana uhalisia wai, kwa sababu unaweza ukapata mwanaume mwenye hela na akakupa hizo good time luxuries za hapa na pale, lakini hazilast. Nilisema kwenye video yangu tena, unaanza kama sukari asali, lakini inaishia na shubiri. Wanawake waliofiwa na waume zao ambao walikuwa na hela nyingi sana wanaelewa hiki tunachoongelea. Wanawake ambao walikuwa na wanaume ambao hawajafariki lakini wamewaacha, wamewatelekeza, wameachana nao tu, mahusiano yamekufa, vile vitu walivyokuwa wanapewa navyo vimekatika. Wengine wameachwa na watoto, hawawezi kuwahudumia, hawa wanaume watoi tena huduma. Fikiria ile nguvu yako ungekuwa umeinvest kwenye wewe mwenyewe kujijenga kibiashara, kiujasiriamali, sasa hivi ungekuwa wapi? Na kuna wanawake wengi walivyoachana na wanaume wa aina hiyo, walivyoachana, ngoja niweke vizuri, walivyoachana na zile fikra za kuamini kwamba maisha yako kwa wanaume, wakaanza kujisumbukia, wakaanza kujihangaikia, wakaanza kujipambania maisha yao. Sasa hivi wamejenga, wamenunua magari, wana mabiashara makubwa, wana mafanikio makubwa. Huu ushahidi upo, na hapa I wish kama wanawake hao wangeweza kutoa ushuhuda, kama wana uthubutu huo wa kuandika, lakini najua wako wengi sana. So my point is, tunapoadhimisha tunapoadhimisha siku kuu au siku ya wanawake duniani, wewe mwanamke ambaye bado uko katika fikra za kizamani, bado una operating system ya kizamani, yani ni sawa na sijui nitolee kompyuta gani eh? Sasa hivi tuna kompyuta ambazo ni za kisasa, tuna simu za kisasa, tuna simu za touch, lakini wewe sijui uko katika, yani ile software ambayo iko kichwani kwako ni ile ya kizamani ambayo bado unaamini wewe kama mwanamke majukumu yako ni ya kupika, ni ya kufua, huwazi biashara, huwazi ujasiriamali, huwazi kujikomboa kiuchumi. My friend, badilika. Huo ndio ujumbe wangu katika siku hii ya wanawake, kwa sababu wanawake wengi wanateseka na umaskini tu. Kinachowatesa wanawake wengi ni umaskini, kwa sababu wanachagua kuishi maisha ya utegemezi, na hayo maisha hayana guarantee, kwa sababu leo hii unaweza ukapata mtu ambaye atakusapoti siku mbili tatu, akikuacha au akifa au ikitokea chochote, changamoto yoyote, unarudi tena zero. Sasa utakuwa ni mtu wa namna gani? Alafu kumbuka hawa watu sio tu unakaa nao hivi hivi bure bure, na wao unakuwa wanakutumia mwili wako, kwa hiyo unakuwa unachoka. Unachoka kwa sababu kila mara yani unakuwa kama ni mdangaji, unakuwa kama ni mtu ambaye unaishi kwa kutumia mwili wako. Why? Wakati mwanamke unatakiwa ujitunze vizuri, ujitunze haswa, yani utunze afya yako, utunze mwili wako, usiishi kwa kutegemea mwili wako. So that is my message, na hiyo ndio focus yangu, na nimetengeneza hii kozi yangu ambayo inaitwa Kutoka Dada wa Kazi mpaka CEO. Yani hiyo ndio system mpya. Yani kama ni software my friend, hii ndio software mpya na install kwenye kichwa cha wanawake. Hiyo programu yangu hiyo Kutoka Dada wa Kazi unayoona naiposti kwa mfumo wa kitabu, Kutoka Dada wa Kazi mpaka CEO. Hiyo ni new software kwenye fikra zako wewe mwanamke wa Kitanzania, ili uweze kutoka. Yani ukifanikiwa kuipitia hiyo kozi yangu, utaondoa kabisa, uta uninstall. Watu ambao mna simu za smartphone, watu ambao mna kompyuta mtaelewa ninachokiongelea. Yani ile itakusaidia kuuninstall zile system za kizamani, software za kizamani zinazokuaminisha wewe kwamba ni mtu ambaye ya kwanza unajiona ni second class, wewe ni mwanamke, yani mwanamke ni kama yani huna value, huna thamani, ya unaamini kwamba wanaume wao ndio wana thamani zaidi kuliko, yani kama vile huwezi maisha, wanaume siku zote ndio wanaweza. Hizo zote ni software za kizamani. Kuna vitu wewe mwanamke unavyo, mwanaume hana, yani na itabaki hivyo, na kuna vitu wanaume wanavyo na sisi wanawake hatuna. Kwa hiyo hakuna aliye bora na sisi wote ni bora, yani hakuna anayezidi mwenzake, sisi wote tunategemeana. Sasa you need that software, unahitaji. Ndio maana mimi nikaona niwatengenezee kwanza kwa mfumo wa kitabu, kwa yule ambaye anataka kusoma, kwa yule ambaye anataka kuuninstall matakataka yote ambayo ameaminishwa na mila na tamaduni, anaweza akaisoma hiyo ikainstall mfumo mpya kwenye kichwa chako, ukaanza kuwaza kitofauti, ukaanza kuwaza kulingana na utaratibu wa Mungu aliotuwekea. Wewe mwanamke ni mtu wa thamani na una uwezo mkubwa sana wa kujiletea maendeleo. So hizo ndio salamu zangu za siku hii ya wanawake duniani, kwa mwanamke ambaye unataka kujiboresha zaidi, unataka kujifahamu, kujitambua, kujithamini, kujipenda. Kama unanifuatilia unajua hicho ninachokiongelea na maanisha. Basi unaweza kutafuta hiyo kozi yangu ikakusaidia. Lakini happy Women's Day, much love.